Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni kilimo kilicho na faida ikiwa mkulima ataangazia njia zifaazo za ufugaji. Kulingana na Edwin Muthoka ambaye amekuwa mkulima wa ng'ombe wa maziwa kwa muda wa miaka 15, kilichomvutia katika kilimo hiki ni kujipatia kipato kutoka kwa soko lililoimarika la maziwa na kutosheleza hitaji la maziwa kwa familia yake.
Maziwa ilinivutia kwa sababu sasa hata mimi mwenyewe nakunywa maziwa, watoto wanakunywa maziwa, na ile ingine nauza. Pia nakuja uza hiyo ng'ombe nikizilemewa na school fees, na nimetoboa bila wasiwasi.
Baada ya kuzaliwa, ndama huchukua muda kati ya miezi 18 na miaka 2 ili aanze kuzaa, kulingana na aina ya ng'ombe. Mkulima huyu anawashauri wakulima wanaoanza kilimo hiki kununua ng'ombe ambao tayari wamezaa ili wawe na uhakika wa aina ya mazao ya mifugo wake.
Unaweza nunua ndogo upate haizai na ulee kwa muda, kwa sababu hujui kuna silent heat na kuna ile active. So nilinunua mzee ndio nijue nitaanza haraka haraka.
Mkulima huyu anaelezea utaratibu wake wa kila siku katika shamba lake na jinsi anavyowatunza mifugo hawa.
Unaamka saa 11 ama saa 12 na nusu, unakamua. By saa 12 kasorobo unakuwa umemaliza kazi ya kukamua. Kutoka hapo saa 1 unaenda unapumzika kidogo, saa 1 ikibakia kama tuseme saa 1 unaipatia chakula. Ukiipatia chakula na uweke maji, unaingojea sasa uipatie chakula tena jioni baada ya kukamua.
Ili kuwafikia faida za ufugaji wa ng'ombe hawa, zipo baadhi ya changamoto mkulima anazopitia kama kushambuliwa na wadudu wanaoleta maradhi ya ng'ombe na kupunguza mazao yake kama vile kupe.
Ng'ombe ya maziwa ile changamoto unapata ni kama hauna store ya kuweka chakula. Ile ingine ni wakati ya kiangazi. Lazima uwe una mnyasi ambayo umepanda, inachukua muda kabla haijakauka. Tuseme kama Napier grass, tuseme kama Boma Rhodes.
Soko la maziwa katika eneo hili limeimarika ambapo mkulima huuza maziwa yake kwa wanakijiji na katika soko akiuza lita 1 kwa shilingi 80.
Maziwa, uuzaji wa maziwa, kuna wale ambao wa jirani wa karibu wanakujia hapa. Haya. Ile ingine inabaki tunapeleka soko ya Kitonyini, ile ingine tunapeleka Mumando. Tuko na mahoteli ambayo tumechukua oda, ni kwenda kumwaga.
Baada ya kujitosa katika kilimo hiki kwa miaka kadhaa, mkulima huyu ameanza kuangazia kuwafuga ng'ombe wanaotoa maziwa na nyama ili kupata mazao maradufu, akibaini kuwa baada ya kuzaa kwa mara kadhaa, thamani ya ng'ombe wa maziwa hupungua ikilinganishwa na wale wa nyama.
Maana yake tukikuwa na ng'ombe ya nyama tunauza bei mzuri, lakini ng'ombe ya maziwa ikizeeka kidogo tunauza kama tunatupa. Kwa hivyo sasa tunataka kuchange kutoka ng'ombe ya maziwa ile haswa tuingie hii mixed tunaita polana.
Kulingana na utafiti, kwa mwaka mmoja taifa la Kenya huzalisha takriban lita bilioni 5.2 za maziwa, hili likiashiria asilimia 10 ya maziwa yanayozalishwa barani Afrika na asilimia 35 kwa maziwa inayozalishwa ukanda wa Afrika Mashariki. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.